Mchezo ulikuwa mzuri, lakini tumetusikitisha maana Morocco katuangusha kama head coach wa national team. Alichofanya leo ametufanyia kitu ambacho sio sahihi kabisa. Timu ya ushindi itaachaje hiyo benchi? Timu ya ushindi itaachaje hiyo benchi? Hii mechi ya leo inabidi tushinde. Mechi zote tushinde, hakuna cha sare. Timu ya ushindi unaiacha benchi maana yake nini? Maana yake unazidi kuweka gundu kwenye national team. Timu ya leo ilikuwa ishinde tena kwa magoli mengi. Mwisho wa siku unaweza kupata sare ambayo hatukustahili kupata sare. Kwa hiyo lawama zote zimwendee mwalimu. Mwalimu ndo katufikisha hapa tulipofikisha. Na mbaya zaidi ni kwamba yeye alichukulia kama hili swala la kitaifa. Unapozingua uzingui viongozi, unazingua mpaka washabiki. Wanatulazimisha tuje uwanjani, tunakuja uwanjani wanatufanyia kitu kama hicho. Wachezaji ambao mechi tatu zote wameshinda, wote wako benchi. Alafu unategemea kwamba timu iweze kusurvive. Kwa kweli leo tumekasirika, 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 katuangusha siku hii ya leo. Mgunda pamoja na mwenzake Morocco wametuangusha na Julio wametuangusha hii mechi ya leo.
Lakini mchungaji, sio kama labda ilikuwa inahitajika rotation, kwa sababu inaonekanika kwamba katika kundi ambao yuko Taifa Stars tayari washafuzu, wameondoka na pointi 10, lakini walikuwa wanataka kuweka rekodi tu, lakini leo wanataka kuniambia kutoshinda, inaonekana kwamba labda Taifa Stars mbovu.
Timu ya ushindi haijawahi kubadilishwa hata siku moja. Timu ya ushindi haibadilishwagi. Ingebidi timu ianze ya siku zote tupate magoli kama mawili au matatu, and then ndio uje ufanye nini? Uje ufanye hiyo sababu. Lakini haiwezekani unakuja wewe timu moja kwa moja ambao waka benchi wengine tuwajui, wengine wanaitwa sio kina Pimpinani sijui, wanakuja wanaanza, mwisho wa siku tunapata aibu. Leo tulikuwa tunataka tuongoze kundi kwa kishindo, lakini cha ajabu leo tumepata sare, pamoja kusema tunaongoza, lakini hiyo kitu imetukasirisha sana. Leo kocha wa national team katuangusha, hasa washabiki wa Tanzania. Mwisho wa siku kuwa compete tena watu waje uwanjani itakuwa ni kazi sana. Hiyo robo finali.
Lakini mchungaji, kuna baadhi ya wachezaji wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lazima na wao waweze kujulikana. Tumeona kwa wakina Erike leo hii, kuna baadhi ya watu wameweza kupiga makelele, aweze kufanyiwa sabu. Unahisi akikaa benchi kuna siku mnaweza mkajua kiwango chake?
Cha ajabu sasa au kitu kizuri ndio kile kile anachosema. Timu ya ushindi sipo. Timu ya ushindi ingeanza and then kwenye dakika 70, dakika 80 unaingiza watu watatu watano, ndio experience watu wanaipata hivyo. Sio kwa kuanza game kama hii. Afrika Kati leo wameona wamesherekea kwa kupata pointi moja, hawakustahili kupata hii pointi. Ila aliyetuangusha ni benchi la ufundi limetuangusha wa Tanzania siku hii ya leo. Tumeshindwa kupata raha kwa ajili ya watu wawili tu au benchi la ufundi. Maana yake watu wako jukwani, wakina Mudathir wako jukwani, wote wachezaji ambao siku zote wanatupa raha wako jukwani. Maana yake nini? Unaingiza gundu kwenye timu, hata robo finali timu ikiendelea kushinda ndio ushindi unaendelea. Timu ikianza kupata sare au kufungwa ndio mambo yanayoendelea. Kwa leo ametupa wakati mgumu mno, maana tunaweza kukutana na Morocco, tunaweza tukakutana na Kenya ama tunaweza tukakutana na DRC Congo.
Lakini Lakini nataka kuniambia mchungaji, hamko tayari kuweza kuipokea labda Morocco au Kenya?
Mechi ambazo zitakuwa tight sana. Gundu lishaingia ndani ya timu. Timu ya ushindi utaibadilisha vipi? Yaani ndio hicho tunachokasirika sisi. Watu wamekaa jukwani, hakuna mtu ambaye yuko injury, hakuna mtu ambaye sio yuko vipi. Unakuja unabadilisha, unaleta timu mpya. Unaleta timu mpya, huwezi kupata ushindi. Ndio hii leo tumeiona. Watu wametoka ni wanyonge, na tumetegemea siku zote katika kundi letu tulikuwa tunatoka hapa tulikuwa tuna ushindi, tunafurahi, tunasifia timu ya taifa. Na unawavuta watu kuja uwanjani. Sasa hivi umeona watu waliokuja hao, kuwarudisha tena shughuli itakuwa pevu.
Kwa nataka kuniambia tuzungumzie hapo hapo, mwitikio unaonekana katika kundi letu sisi, katika watu ambao tuna host haya mashindano. Tanzania inaonekana tuko chini sana tofauti na wenzetu wa Kenya. Unaizungumzia vipi kwa upande wa mashabiki hasa?
Kwanza kwa ujumla sisi watu hawaipendi national team. Yaani nikwambie ukweli. Wao wanapenda vilabu vyao vya Simba na Yanga. Ukiwaambia national team hata bure hawaji. Ni aibu kwa sababu kuna mashindano mengine yanafanyika CHAN hapa. Tulitegemea kutakuwa hata na washabiki wachache. Hawaji kabisa uwanjani. Wanasubiri timu yao ikicheza na timu yao mpaka wahamasishwe wakati wanajua kwamba national team inacheza. Maana yake nini? Mambo kama haya ambayo wanafanya viongozi, makocha wa national team. Mambo kama haya, mambo ya kijinga. Timu ipo. Hakuna injury. Kwani usichezeshe? Shida ni nini?
Unataka kuniambia mashabiki leo mmechukizwa?
Vibaya sana. Leo tunataka mwendelezo. Hii ni rekodi. Mashindano ni makubwa. Katika mashindano makubwa barani Afrika ni AFCON na CHAN. Ndio mashindano makubwa barani Afrika. Unaweka rekodi kwamba ulimaliza kundi lako ukiwa unaongoza, ulimaliza mechi zote ukiwa umeshinda. Leo tumeweka doa, mechi ya mwisho tumepata sare.
Sasa labda una lipi la kuweza kuambia viongozi wa TFF kuhusiana na mashabiki kuweza kuja kuisupport Taifa Stars?
TFF hawana shida. Shida leo waliozingua ni walimu wa national team wote watatu ndio waliozingua. Maana wachezaji walikuwa jukwani.
Unaambia nini benchi la ufundi?
Wabadilike. Tabia hizi za kibongo, hii ndio tabia halisi sasa hivi. Ukisikia tabia halisi ya kibongo ndio hiyo uliyoiona leo. Hii ndio tabia halisi. Ameshinda, amelewa sifa, anatuletea wachezaji ambao watu hawajui. Mchezaji kutoka Mbeya City, watu wa Mbeya City wanatuletea kitu gani? Watu wana wachezaji wenye uwezo mkubwa wako hapa.
Wote si wa Tanzania mchezaji.
Ni wa Tanzania, lakini performance, unacheza timu gani ili uitwe? Wewe unatoka timu daraja ya pili la kwanza uje uitwe national team. Haya mashindano makubwa ya kombe ya CHAN ingebidi leo tumalize kwa kishindo. Leo tumemaliza kwa unyonge, hata kama tunaongoza kundi. Gundu linaanzaga hivi hivi. Mwisho wa siku unakutana na Kenya sare tena. Unakutana na Morocco sare tena. Gundu limeshaanza hivyo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki washabiki wote wa Simba Sports Club.
Asante sana.